Watu wangu ni aje, The Kenyan American Home hapa hivi mazee, na leo nataka niwafundishe about ukitaka kwenda kuangalia kujua kama umeshinda utaenda wapi. Tawapeleka na mtaratara, ndawaonyesha kwa video steps zote mtatake. So ikifika Mei tarehe 6, Mei tarehe 6 ndio results zinatoka, sawa? So ukuwe na confirmation yako, ukuwe na confirmation number yako, ukuwe na obviously unajua hizo vitu zingine kama jina yako, last name yako, na unajua date of birth yako. Hiyo ndio kitu tu unahitajika kwenda kuangalia results kama umeshinda Mei tarehe 6. Alafu pia mazee, kwa hii story nataka nikupeleke mtaratara, nikwambie kama umepoteza confirmation number yako, kama hujui iko wapi, usiworry, kuna vile unaweza reset upewe ingine. So kaa tu hapa mtu wangu, ndakupeleka na mtaratara na kuonyesha ni wapi utaenda na kuonyesha kwa hiyo website. Sawa? Fiti, usiende mahali, kuja mazee na ile kitu mazee, mimi na hope ni ushinde. Mazee na hope ushinde bana, na hope ushinde hiyo kitu man. Tunaomba mazee, msitense bana, kama ni yako ni yako. Kakifunguka kamefunguka mazee. Fiti man, fiti.
Aya, kitu ya kwanza ni unachukua kompyuta unaingia Google. Unakiingia Google una type travel.state.gov. Travel.state.gov ndio hiyo iko hapo hivyo. Alafu una navigate kwa hiyo US visas. Una click hapo ni US visas. Alafu unaenda hapo kwa immigrate. Immigrate. Unafinya hapo kwa immigrate. Ukishafinya hapo kwa immigrate inakuleta kwa different options. Kuna familia, employment, adoption, special immigrant na diversity visa. Na hiyo ndio tunataka. So unafinya hapo diversity visa. Ukifinya hapo diversity visa inakuleta kwa hii page. Sawa? Hii inakushow program yote na instructions zote. Inakwambia vile unaweza submit entry, instructions na nini. Lakini ile kitu tunataka ni ufinye hapo kumeandikwa Electronic Diversity Visa, EDV website. Unaona, ukifinya hapo inakuleta dvprogram.state.gov. Na hii ndio website uliapply, hii ndio website ulitumia kuapply nini yako. So ukitaka kuskip hizo step zote unaweza tu type hii website dvprogram.state.gov, itakupeleka tu the same place ukifuata hizi instructions. Sawa? So ukifanya hivyo inakuleta kwa hii page. Hii page inakushow. So watu mnangoja results, nyinyi mnaitwa DV 2024. DV 2024 ni watu walijaza between October 2022 to November 2022. Nyinyi ndio mnaitwa DV 2024. Watu wa last year wale walijaza 2021 wanaitwa DV 2023. Na kuna instruction hapo hapo hivyo mazee, kama wewe ulishinda DV 2023 uko na mpaka September 30th ya hii mwaka kunini ku process vitu zako, otherwise kameenda. Sawa? So ukikuja kwa hii nini una click nini, una click hapo continue ndio tuende sasa hapa hivi ndio entrant status check. Ukiclick continue kwa entrant status check, mtu wangu, inakuleta hizi sasa ndio information unafaa kujaza ndio ikupatie results zako ni gani. So unaweka confirmation number yako hapo hivyo, ile confirmation ulitumiwa fiti, alafu unaweka last name yako, surname yako, family name. Alafu unaweka year of birth, ile mwaka ulizaliwa, alafu unajaza hiyo authentication. Kaa hii ni CXAHV. Alafu una nini, alafu una submit. Ukisubmit hiyo sasa, hii ni May. Huko May tarehe 6 ndio utakaa muangalie hizi vitu. Sawa? Ndio utakaa muangalie hizi vitu. Lakini ukisahau confirmation nini number, unaweza click hapo forgot my confirmation number. Alafu ukifinya nini forgot itakuleta kwa hii page. So hii ndio page utakam unajaza nini, unajaza information yako ndio i-verify. Unajaza jina, last name yako, first name yako. Hii by the way ni kama umepoteza confirmation number yako. So hizi ndio vitu utajaza, unajaza date of birth, unajaza hiyo ni majina, date of birth, unajaza email address ya kwako, alafu unaweka hiyo authentication. Kaa hiyo ni S9KMXD. Sawa, alafu una submit. Inakutumia instructions vile unaweza reset confirmation number yako uipate tena. Sawa, kama ulisahau. Hiyo ni kama ulisahau confirmation number. But hiyo ndio process mtu wangu. Alafu kisha submit
Ukisha submit mazee, mimi naomba ati bana ile page itakuja next itakwambia congratulations, you've been selected. Watu wangu niliwaambia raundi nawapeleka mtaratara, nawapatia information yote, so keep it locked kwa hii channel yangu mtu wangu. Niachie likes, niachie comments, baada uliza maswali ka uko nazo. Ndawapatia mazee vile the next video na inawashow vile utajaza DS260. Ndakushow process yote mtu wangu, kaa locked, usiworry. Kwa hii channel ndakuchanua kila kitu unahitaji kujua kuprocess nini yako mtu wangu ya DV Lottery, DV Lottery maze. Otherwise man, kama hujabonyeza subscribe, finya subscribe na tuendelee hivyo hivyo mtu wangu, na mi nawaombea sana kama vile nimesema. Otherwise simbarikiwe sana mazee, barikiwe mpaka mshangae. Fiti man.